Sababu hiyo ninyi hamtaona tena ubatili wala kutabiri mambo, nami nitawaokoa watu wangu katika mikono yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Pigia Yesu makofi mahali hapo. Bwana Mungu anawaambia hawa wachawi na waganga, ako kinyume na hirizi na vile vitu vilivyofungwa katika leso, ako kinyume nazo. Atawaokoa watu wake, atawaokoa na atawatoa katika mikono. Hata kama umepelekwa kwa mganga, ukaenda ukabebwa, ukaenda ukabeba, ukaenda ukafanya nini, Mungu anakutoa kwa jina la Yesu. Laana ile ya waganga na wachawi itatoka huko, itakutoka. Piga Yesu makofi mahali hapo ulipo. Piga makofi mara moja. Piga Yesu makofi mahali hapo. Piga Yesu makofi. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema na wewe. Piga Yesu makofi mahali hapo. Haleluya. Wewe mahali utakaposimama kwa miguu yako, Mungu atasema na wewe. Piga Yesu makofi na atasema na wewe. Haleluya. Ezekieli 2:1. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Haleluya. Naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha, nikasikia yeye aliyesema nami. Piga Yesu makofi. Akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walio niasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, nami hata hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikasikia sauti ikisema nami, atakutuma kwa wale watu waliofanya wakakoseshwa mahali pale. Basi Mungu anawaleta tena, wanakuwa sawa. Mungu atawaleta mahali ambapo makosa yaliingilia wewe, ukaasi Mungu, ukafanya namna gani, Mungu atasema na wewe. Na Mungu ana kusudi na lengo, na yuko kinyume na hirizi zote, yuko kinyume na uchawi wote uliofanyika, ako kinyume nao. Kila uchawi uliofanyika juu yako wewe hautafanikiwa. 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 Hautafanikiwa kabisa kabisa. Utatoka ukiwa uko sawa sawa na utakuwa sawa. Haleluya. Utatoka ukiwa uko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Torati 28, 28, kitabu cha Torati 28, haraka haraka, muda hauko na mimi. 28. 28, twende hapo mara moja. Hata asitake 28 55. Hata asitake wao mmojawapo apewe katika nyama ya wanawe atakaowala, kwa kuwa hana kitu kilichosalia kwake. Katika mazingirwa na mkwazo utakaokwazwa na adui yako katika malango yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akule nyama zake mwenyewe, ajikule mwenyewe zile nyama zake, asikule paka wengine. Maana sasa akikula watoto wako, unaweza kuwa wewe ni mtoto wa hapo, kwa hivyo wewe nawe hutaliwa, hata kama ni mama yako hata kukula, kwa jina la Yesu. Hata kama ni shangazi yako hata kukula. Tumekataa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekataa kabisa hiyo, tumekataa hata kukula katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mahali ulipo. Haleluya. Kitabu cha Yeremia, Yeremia 19:9. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kufungua kitu mahali pale. Kwa hivyo 19:9 inasema, nami Lazimisha kula nyama ya wana wao na nyama ya binti zao, nao watakula kila mmoja nyama ya rafiki yake wakati wa mazingira na dhiki ambayo adui zao na watu wale watafuatao roho zao watawadhikisha. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitawalazimisha kula nyama ya wana wao na nyama ya binti zao. Wewe uliyeokoka, nyama yako haitapatikana, ni ya wale ambao wanakaa huko katika mazingira ya kwao, waliojieka huko, basi hao ndio itaonekana huko. Pigia Yesu makofi mahali ulipo. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haraka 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 haraka, twende Zaburi. Nataka niombe mtu saa hii, nataka niombe mfunguliwe na ufunguliwe kabisa hapo. Na leo kuna kazi kubwa sana. Zaburi 14. Zaburi 14 mara moja. Zaburi 14 nitasoma kuanzia 4. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mikate. Hawamwiti Bwana. Wale wanaofanya maovu, kwani hawajui? Wengine wanajua, wanakula watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekasirishwa na hayo maneno. Kwa hivyo ndio maana akasema mwanamke mchawi hastahili kuishi. Piga makofi mahali hapo. Asante sana. Zaburi 53:4 inasema, je, wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mikate. Hawakumuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akutie nguvu na Mungu akubariki sana na Mungu akutakase, na tunasongea hapo mbele vizuri sana. Tunasongea hapo mbele vizuri sana. Mungu akutie nguvu na Mungu akutakase. Simama katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili. Fungua hapo tu, tulie hapo. Mfalme wa Pili, utulie tu hapo hapo, halafu nifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu wamechoka na mizigo hapa, hata wanataka waondoke, wanataka watolewe tu hivi basi, hata akifika kule nyumbani ngalau asikie yule muhadawi wake ameenda. Mtu huyu anasikia, atasikia furaha sana. Usikie tu kule basi, kuna mchango unafanywa, utasikia vizuri sana, si ndio? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama hapo kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili, nitasoma haraka haraka maana wakati wangu umeisha. Haraka haraka. Mstari wa 11 inasema, Wafalme wa Pili 3:11. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamshukia. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe? Uende kwa manabii wa baba yao na manabii wa mama yao. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amekutanisha hawa wafalme watatu, awaue mikononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama ingemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singelitazama wala kuonana nawe. Ila sasa nileteeni mpiga kinanda. Ikiwa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake, akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde lenye kujaa mahandaki. Kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa, nanyi na ng'ombe wenu na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Piga Yesu makofi. Haleluya. Amen. Basi taka niingie hapo. Sauli naye akapoteza punda wake. Najua kuna kitu fulani umekipoteza. Akatafuta, akaenda kuelekezwa mahali, kumbe akawa anatafutwa. Kwa hivyo unaweza kuwa uko mahali hapa, kumbe Mungu anakutafuta wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umerogwa kule, kumbe mnawe sasa vile umefika, Mungu anakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi ogopa mtu ambaye sai anateseka na ndoa sasa hivi, maana Mungu anaenda kutenda jambo. Simama na miguu yako sasa. Chukua mafuta yako hapa sasa nifanye kazi. Njoo chukue mafuta yako. Jana nilikwambia kwamba hii mafuta, chukua mwenyewe mafuta yako, panga laini uchukue mafuta yako rudi nayo. Nataka tufanye kazi. Ni wewe, ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Wewe.
Wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Oh, wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Oh, wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe Baba.
Amen.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Asante.
Bwana, wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Asante.
Wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Mungu ana mipango mizuri na wewe. Kuna watu wameletwa hapa kwa sababu wafikie malengo yao na watafikia. Wameletwa hapa kwa sababu wafikie malengo yao. Ukichukua mafuta yako rudi hapa kwa kiti chako. Kuna kazi itafanyika sasa hivi. Mwingine amefika hapa ni kwa sababu kazi ya Mungu inataka iwe sawa. Kilichokuleta hapa mwingine ni sababu ya kazi ya Mungu iwe sawa. Mwingine ameletwa hapa afunguliwe awe sawa, awe taifa. Na Mungu anaweza kukutembelea hata wewe, na anaweza kutembelea mtu yoyote. Na akikutembelea ukaona mambo fulani yamebadilika. Na akikutembelea familia ya kwako inabadilika mara moja. Nikwambie, ogopa mtu sahi ambaye analia ni maskini. Ogopa mtu huyo ambaye saa hii anapata shida, kwani wakati ujao atabadilishwa majina, anabadilishwa majina mara moja.
Majina yake yanabadilishwa, ataitwa na majina mengine. Wakati ujao kuna majina ya heshima. Ogopa yule mtu anayesumbuka na ndoa sasa, maana atakuwa mshindi sasa hivi. Ogopa familia ambayo sasa haina msomi wala biashara wala mtu biashara yake inaanguka sasa hii, maana yake Mungu anaenda kubadilisha. Sema amen. Mungu anaenda kubadilisha maisha ya mtu huyu ambaye anaambiwa hajasoma. Mungu anaenda kuibadilisha. Ogopa mtu sahihi ambaye sasa anachekwa na watu, anarogwa na watu, wachawi wanalala hapo. Ogopa, maana Mungu anaenda kutenda jambo sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo itakuja yenyewe hata si kitambo. Haleluya. Kuna mambo itakuja yenyewe, inakuja yenyewe si kitambo. Sasa hivi. Ulipo sasa, ulipo na hayo mafuta mahali ulipo, tulia tu. Mtu ambaye sasa anachekwa, mtu ambaye sasa anadharauliwa, mtu sahihi ambaye anapigwa, mtu sahihi ambaye anapata shida, anointing hii ya siku ya leo nataka uinue juu. Ukiwa tayari nyote mmeshapata, unainua juu hayo mafuta. Kila mmoja ainue juu mafuta yake. Simama mahali ulipo, inua juu hayo mafuta. Kila mmoja awe na mafuta. Hapa kuna mafuta mengine yamebaki, iko na maji. Nasema kila mmoja awe na mafuta yake. Anointing hii, mambo yatafanyika hata si kitambo. Sasa hivi. Yako iko wapi? Nataka yako mimi. Yote alimaliza yote msalabani,
Yote alimaliza yote msalabani.
yote alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani. Yote alimaliza yote msalabani. Yote alimaliza yote msalabani. Oh, yote alimaliza yote msalabani. Yote alimaliza yote msalabani. Oh, Jehova Shammah alimaliza yote msalabani. Alimaliza yote msalabani.
Asante. Hiyo mafuta inue juu. Sema Baba Mungu, anointing hii siku ya leo, mafuta haya ikiwa inadharauliwa, mafuta haya saa hii nabadilisha. Ninaamuru Roho wako aingie ndani katika jina la Yesu. Kuanzia sasa hii iwe moto kwa jina la Yesu. Iwe moto kwa jina la Yesu.
Fungua sasa hiyo mafuta, jipake mikononi. Nimekwambia mafuta ni iwe chupa moja, wewe umeleta tatu. Asaidia mwenzako ambaye hana. Jipake mikononi, alafu chukua iweke kwa bagi lako. Halafu kama kuna watoto wamelala hapo chini watoeni. Kama kuna mtoto amelala hapo karibu na wewe, mtoe sasa. Weka kwa mfuko wako. Ukimaliza kujipaka tu, unasimama unaweka hiyo mafuta kwa mfuko wako. Saidie mwenzako kama una tatu. Mwenzako anaweza kuwa amekosa hata ile ya kununua, akawa amekosa. Anaweza kuwa mwenzako amekosa hata ile ya kununua kwa sababu ya hayo mashaka, amekosa kabisa mpaka hiyo ya kununua kwa sababu ya mashaka, ametafuta amekosa. Nimesema kama kuna mtoto atolewe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe ndio umebeba mtoto na unaona kwamba mimi sijiamini amini, muangalie mtu mwingine mtoto mpatie. Maana kuna kazi itapita. Halafu hao ambao wanatoka pale nje na sijamaliza kazi ya kumaliza, halafu hawa, Bwana Yesu asifiwe. Watu wote waingie ndani sasa, mpaka watoto waingie ndani, mpaka watoto wote waingie ndani. Maana kuna kazi inataka kufanyika. Hata watoto, usikae watoto sasa huko nje, watu wote waingie ndani. Kuona kwamba wewe nao una wasiwasi, hujiamini amini, chukua huyo mtoto wako mpeane kwa mtu ashikiliwe. Nimesema watu wasimame wanangu, msiketi. Tuko katika vita hivi. Sasa ile mizimu iko wasiwasi, atanitaja huyu, atanitaja huyu, atanitaja huyu, huyu atanitaja, aniue bure. Sasa hivi angalia, nikiwa nasubiri hao watoto ama watu wako nje waingie ndani. Nimesema watu wote waingie ndani. Nataka tuanze hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa sasa ulipofika asubuhi wakakwambia kwamba ukawa unasikia roho nyingine na kuvuta, mwingine nakwambia enda kanisani, nyingine nakwambia usiende. Inua mikono yako sasa juu. Mikono yako inua juu, kila mmoja iwe movement uishe. Watu kutembea tembea. Ingia ndani sasa. Ingia ndani sasa. Mahali uliposimama. Utafuatilia haya maneno nyuma yangu, alafu utakwambia chukua tena hiyo mafuta, nonte hapo mahali uliposimama. Utakwambia nonte hapo mahali uliposimama. Funga macho, fuatilia maneno nyuma yangu pole pole. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo natubu dhambi na makosa, naomba unisamehe makosa yangu kuanzia leo. Baba, naomba napononti hapo niwe nimenonti nyumba yangu kuanzia sasa. Naomba useme nami na ukaniguse. Naomba mabadiliko. Nikinonti hapa niwe nimegeuza kuanzia sasa, nimegeuza laana iliyolaniwa mimi na wachawi na waganga ibadilike katika jina la Yesu. Watoto wangu wakawe sawa. Naomba mwili wangu ukawe sawa katika jina la Yesu. Chukua hiyo mafuta pole pole, nonti pale mahali umesimama.
Nonti hapo chini. Ukinonti iregeshe mahali ilipo na uinue mikono yako juu. Fanya haraka. Nonti tu hapo mahali umeweka miguu yako. Mtu aliyechukua nyota yako, aliyechukua nyumba yako. Ukimaliza kunonti tu regesha mafuta. Inua mikono yako juu. Ukimaliza kunonti tu, kunonti ni mara moja tu. Ukimaliza kunonti tu, inua tena mikono yako juu. Funga macho sasa. Mikono yako ifike juu. Kuna watu wamechoka na shida kubwa sana. Utafuatilia haya maneno nyuma yangu. Halafu kuna watu Mungu atawatoa mahali walipo, na kuna maajabu yatatendeka hapa na yataenda kufanyika kule nyumbani mwingine. Ulichokusudiwa ya kwamba hakitarudi, sasa kitarudi. Ukitoka hapa ukifika nyumbani, kuna wengine watakukimbia sana. Wachawi, mtu ambaye ana pepo. Endelea kuinua mikono yako. Endelea kuinua mikono. Inua mikono yako juu. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Mungu anataka kuifanya. Inua tu mikono yako juu. Na watu ambao watakukimbia. Ukikutana hivi na mtu ambaye ana pepo, na wewe hamtashikana. Mtu ambaye ana mapepo na wewe, mtu ambaye anafuga majini, hamtashikana. Inua tu hiyo mikono nimekwambia juu. Utakutana na watu ambao akiwa yeye anafuga majini, akiwa yeye kazi yake ni kufuga mapepo, akiwa mchawi, akionana na wewe tu atashangaa. Hata mwingine saa hii ukikanyaga nyumbani, mume wako atakwambia na kuona mke wangu umebadilikia. Funga macho, usitoe watoto nje. Atakwambia na kuona umenibadilikia. Usitoe watoto nje, weke mahali pazuri tu. Inua tu mikono yako kwa jina la Yesu. Ulivyo nonti hapa, umenonti nyumbani. Mtu yeyote aliyefanyiwa ubaya, aliyetengenezewa uchawi, aliyerogwa akarogeka, nguvu za giza zilipotumwa hapo, Yesu anapotoka hapa, huyu mtu awe na mamlaka katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Anapotoka hapa, inua tu mikono yako kila mmoja. Nimesema Mungu anatembelea na atakujaza nguvu. Ogopa mtu ambaye anachekwa, maana sai atakuwa na baraka. Kuna mtu analia machozi kila mara, anatamani atoke lakini hawezi kutoka. Roho Mungu atamtoa na Roho Mungu anamtoa. Kuna mtu hapa analia machozi kila mara. Baba, tumenonti mikono yake masaa haya na mji wake. Yes, naamrisha mahali alipo Maana huyu mtu analia, amechoka na shida, amechoka huyu, analia saa yote. Uchawi umetengenezwa katika nyumba ya kwake, uchawi uko nyumbani, mtu wa kwake ana uganga, lakini kwa nini anamsumbua? Mwingine anaikuwa anajifanya ameokoka, kumbe hajaokoka, ni kusumbuana na yeye tu saa zote. Kila mmoja fungua moyo wako sasa, maana kuna wingu linatanda mahali hapa katika jina la Yesu. Kuna mtu anakuwa ni kama ameokoka huko, anakusalimia kabisa, lakini kumbe ni mchawi mkubwa. Ninatumana moto, natumana askari, natumana askari katika jina la Yesu. Maana leo nimeamsha hizo vita, leo nimeamrisha vita, leo nimeamrisha vita. Utapigana naye, utapigana naye hata kushinda, wewe ndio utakayeshinda. Utapigana naye hata kushinda, wewe ndio utakayeshinda. Oh, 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 oh. Katika jina la Yesu, nguvu hizi ulizozipokea anointing ya siku ya leo, wafuate hao wachawi, wafuate mahali hapo na watakukutoroka. Wafuate na watakutoroka. Wafuate, maana Roho wa Mungu yuko hapo sasa. Wafuate na watakutoroka. Ninaona sasa ndo huyo, ninaona sasa ndo hiyo, ninaona sasa ndo huyo, ninaona sasa ndo huyo, ninaona sasa ndo huyo, naona sasa ndo huyo, naona sasa ndo huyo, naona sasa ndo huyo. Huyu mama amewekewa ahadi ya kwamba hatafanikiwa, amewekewa ahadi ya kwamba hatafaulu, amewekewa ahadi ya kwamba atakufa, amewekewa ahadi. Endelea kuinua mikono yako juu sasa. Kuna Roho wa Mungu anatembea hapa. Roho wa Mungu anatembea. Endelea kuinua mikono sasa. Utashukiwa na nguvu za kufungua. Nafanya msako mahali hapa. Yes. Ninawaita nikiwa hapa madhabahuni. Nikiwa hapa madhabahuni.
Yes.
Nikiwa hapa madhabahuni.
Ndio.
Hao walisimama katika madhabahu yao ya uchawi, nami nimesimama katika madhabahu ya Mungu.
Yes.
Nimesimama hapa.
Ndio.
Nilivyosimama hapa, na wadai hawa watolewe katika madhabahu ya uchawi, na wadai hawa watolewe katika madhabahu ya uganga.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maana nimesimama katika madhabahu ya Mungu.
Ndio. Yes.
Niliposimama hapa katika madhabahu ya Mungu, nami niliposimama na wadai, na waita, na waita, nimesimama hapa katika madhabahu ya Mungu, na mimi sitashuka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sishuki hapa, sishuki, sishuki mpaka warudi, mpaka waje, sishuki mpaka waje, mpaka waje, sishuki katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Eh. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haya, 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 haya.
Ndio. Eh. Yes. Ndio.
Kwa nini hii maagano imesimamia hapa kuanzia sasa?
Yes. Ndio.
Baba, kila mtu yoyote aliyelishwa chakula atapike, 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 aitapike hiyo chakula, aitapike hiyo chakula, aitapike hiyo chakula, hiyo chakula, aitapike, aitapike hiyo chakula, aitapike hiyo chakula, aitapike, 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 aitapike.
Eh. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Eh. Yeah. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Eh. Yes. Ndio. Eh. Yes. Ndio. Eh. Yes. Ndio. Eh. Yes. Ndio. Eh.
Anza sasa, anza sasa, anza kufungua, anza kufungua mkono, anza kufungua mikono, anza kufungua mikono, anza kufungua mikono, anza kufungua mikono, anza kufungua mikono sasa.
Yes. Ndio. Yeah. Yes. Ndio. Eh. Yes. Ndio. Yes.
Ufungue mikono, ufungue mikono, ufungue mikono.
Ndio. Yes. Ndio.
Watu hawa, watu hawa, watu hawa, watu hawa, ana mikono ya fedha, lakini uchawi ulifanyika, Uchawi ulifanyika kwa nyumba yake.
Eh. Yes. Ndio. Eh. Yes. Ndio. Eh. Yes. Ndio.
Uchawi ulifanyika kwa ndoa yake.
Yes. Yes.
Uchawi ulifanyika kwa ndoa yake.
Ndio. Yes.
Yeyote sasa, yeyote anayesumbuka na ndoa siku ya leo, achilia ndoa yako.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Na achilia ndoa yako.
Ndio.
Na achilia ndoa yako.
Yes.
Iwe na maneno, huyo mtu aliyeingia kwa ndoa yako asagwe, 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 asagwe.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ndio huyo sasa, asagwe aliyeingia kwa ndoa yako, asagwe, asagwe, Naamrisha, asagwe, asagwe, aliyeingia kwa ndoa yako, asagwe, asagwe, aliyeingia kwa ndoa yako, asagwe, asagwe, asagwe.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Kwa nini wewe? Kwa nini wewe?
Yes.
Ndoa yako inafungiwa kuanzia sasa, anzia sasa.
Ndio. Yes.
Ninaachilia, ninaachilia, ninaachilia yeyote aliyefunga, yeyote aliyeingilia ndoa ya kwako kufanya mipango ya kando, saa hii naivunja, naivunja, naivunja.
Ndio. Achilia. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Vunja. Vunja.
Leo nina anointing, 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 leo nina anointing.
Vunja. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kuanzia masasa, kuanzia sasa, aliyeingilia ndoa ya kwako, sahi sahi, vunja.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa nini una huruma?
Vunja.
Una huruma na nini?
Yes.
Una huruma na nini?
Ndio.
Una huruma na nini?
Yes.
Una huruma na mtu ambaye anataka kukuondoa.
Ndio. Yes.
Muondoe yeye sasa.
Ndio.
Muondoe yeye sasa. Muondoe yeye sasa.
Yes.
Una huruma na mtu ambaye anataka kukuondoa wewe.
Ndio. Ndio.
Saa hii muondoe.
Yes.
Ninakupatia.
Ndio.
Umepewa mamlaka. Umepewa mamlaka.
Yes.
Ondoa, muondoe, muondoe.
Ndio.
Umepewa mamlaka.
Ndio.
Inua sasa. Zungusha mkono.
Yes.
Ishara ya upanga.
Yes.
Zungusha mkono.
Ndio.
Ishara ya upanga. Zungusha mkono.
Yes.
Ishara ya upanga.
Ndio.
Zungusha mkono. Ishara ya upanga.
Yes.
Ishara ya upanga.
Ndio.
Zungusha mkono. Ishara ya upanga.
Yes.
Ninamwona sasa.
Ndio.
Ninamwona sasa.
Ndio.
Ukisikia mkono umeingiwa na nguvu, anza kukata.
Yes. Ndio.
Ukisikia mkono umeingiwa na nguvu, anza kukata.
Yes. Ndio. Yes.
Aliyefungia saa hii sasa, kata sasa.
Ndio. Yes.
Kwa nini ndoa hiyo inafungiwa?
Ndio.
Yaani huna amani.
Yes.
Watu wanacheka, lakini wewe unaomboleza.
Ndio. Yes.
Watu wanacheka, lakini wewe unaomboleza.
Ndio. Yes.
Kuanzia sasa ninaachilia, ninaachilia.
Ndio. Achilia.
Kuna mtu hapa.
Ndio.